Risala ya Charity Club, Parents Day 2025. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa shule, wazazi, walimu na wanafunzi wenzangu, na wasalimu. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Ndugu mgeni rasmi, uongozi wa shule na wazazi mliopo hapa, tunatoa shukrani kwa kuja kuungana nasi katika kufanikisha siku hii ya leo. Tunasema asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya ninyi wazazi. Mmetuzaa, mmetulea na leo tupo hapa tunapata elimu bora. Wakati mwingine tunapoendelea kupata majiundo haya ya elimu, tunashindwa kujua maisha halisi wanayopitia ndugu zetu wahitaji wasio na hali kama yetu. Watu hawa ni akina nani? Ni wazee wasiojiweza ambao wengine wametelekezwa na watoto wao au wengine hawakujaliwa kupata watoto, kwa sababu tunatambua kuwa watoto ni zawadi kwa mzazi kutoka kwa Mungu. Wengine ni wenye ulemavu mbalimbali, wagonjwa, waraibu na watoto yatima. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwa sababu shule yetu ina utamaduni muhimu sana wa kutenga siku moja maalum ya kufanya matendo ya huruma kwa shule nzima. Siku hii tunatoka wote, kuanzia mkuu wa shule, wafanyakazi wote na wanafunzi wote. Tunaenda kurudisha tabasamu kwa wale ambao tunajua kwa namna moja au nyingine wanahitaji kutiwa moyo. Siku hii ni maalum, ingawa zipo siku nyingine mbalimbali zinazopangwa na darasa husika kufanya matendo ya huruma. Tunaamini katika slogan yetu inayosema "We rise by lifting others." Hivyo, kwa niaba ya Charity Club, napenda kutoa shukrani zetu kwenu wazazi wetu kwa majitoleo yenu ya hali na mali katika kufanikisha siku ya matendo ya huruma iliyofanyika mwaka jana tarehe 21 mwezi wa 9, ambapo tulikusanyika hapa shuleni na kutawanyika kwenda kwenye vituo mbalimbali ambavyo ni kufanya usafi makaburi ya Kinondoni, kituo cha taifa cha watoto yatima Kurasini, Goodwill Recovery Sober Kigamboni, Pilimisana Girls Sober Kigamboni, Sintanizer Mburahati, Mama Teresa Center Mburahati, Hospitali ya Saratani Ocean Road, kijiji cha wazee Msimbazi Center, gereza la watoto Upanga, gereza kuu la Segerea na Al Farouk Center Tabata Muslim. Ndugu wazazi, tunapenda kuwapa shukrani kutoka kwa tuliowatembelea. Walifurahi sana na wanashukuru sana. Mwenyezi Mungu awaongezee pale mlipotoa kadiri ya mapenzi yake. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka yote tumefanya matendo ya huruma kwa mtindo ule ule wa kuwatembelea na kuwapatia chakula kama mchele, maharage, unga wa ugali, unga wa ngano, sukari, chumvi na mafuta. Pia nguo, vifaa vya usafi na baadhi ya vifaa vya shule. Kuna mahitaji mengine tunakutana nayo kwenye hivyo vituo, lakini tunashindwa kuyatimiza. Vituo vingine vina uhitaji wa elimu ya ujasiriamali, elimu ya stadi ya kazi na maisha, Vyerehani, baiskeli ya wenye mahitaji maalum, fimbo za kutembelea, magodoro, mashine za kunyolea nywele, matanki ya maji, bima ya afya, makabati ya kuhifadhia vitabu vya watoto, kodi za pango, vifaa vya kutengenezea kacha na kadhalika. Lengo ni kutaka kuwawezesha katika mitaji midogo midogo. Hivyo tumeona mwezi wa 9 mwaka huu tufanye tofauti kwa kuzindua St. Joseph's Cathedral High School Charity Foundation, ambapo itaambatana na matembezi ya hisani kuanzia eneo la hospitali ya Aga Khan kuelekea viwanja vya Don Bosco Oysterbay kupitia daraja la Tanzanite, Coco Beach mpaka Don Bosco Oysterbay. Tunategemea mapato ya mfuko huu yatasaidia hata katika level ya kuwanunulia vyerehani, lakini wengine mashine za nukta nundu kwa ajili ya wasioona na mengine yanayofanana na hayo. Kama nyie wazazi mtatubariki kwa kutuunga mkono. Na naomba tuanze hilo zoezi leo sasa hivi katika kusanyiko hili, na tunashukuru kwa chochote mtakachochangia leo katika kufungua foundation yetu. Kwa hiyo tunaomba ndugu wazazi mtuunge mkono kwa kutuchangia shilingi 50,000 kwa kila mzazi kwa ajili ya kutunisha mfuko wa foundation yetu. Ili mipango ikae sawa, tutafurahi sana mwisho ikiwa mwezi wa 6, ili maandalizi ya matembezi ya hisani yaanze mapema, ikiwa ni pamoja na kuandaa fulana na kofia ambazo mzazi utapatiwa kwa ajili ya tukio hili muhimu. Tunajua kwamba kutoa kwa moyo ni kuomba tena. Tena mkono unaotoa ndio unaopokea. Pia tunafundishwa kuwa kutoa ni ibada, kutoa ni upendo, na pia kutoa ni moyo na sio utajiri. Hakuna mtu maskini asiyekuwa na cha kutoa, na hakuna mtu aliyewahi kuwa maskini kwa sababu ya kutoa. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Waebrania sura ya 13 aya ya 16. Mwisho kabisa, naomba niwaache kwa slogan yetu isemayo, We rise by lifting others. Wenu Gloriosa Maximilian kwa niaba ya Charity Club.
Basi asante sana Charity Club. Kama walivyosema kuna vijana watakuwa na makapu hapo, watakuwa wanatembea au ndo kuamini ndo wameshika makapu au kwa watakuwa wanatembea hapo kati. Basi.
Tumsifu Yesu Kristu. Nimeona nichukue hii mic kwa sababu nimesikia wakati mwanafunzi anasema 50,000, nimesikia minong'ono ya malalamiko. Kwa hiyo nataka tu niwaambie wazazi kwamba tulianza charity hapa shuleni mwaka 2014. Kwa hiyo mwaka jana kwa kweli tumemaliza miaka 10 tukiwa tumeiformalize kabisa. Kwa hiyo kila mwaka mwezi wa 9 tunafanya matendo ya huruma. Na kwa nini kila mwaka mwezi wa 9? Kwa sababu tulipotelewa na mtoto kwa mara ya kwanza. Kuna mwanafunzi hapa shuleni alikuwa mwema na mkarimu sana, alifariki 2014 mwezi wa 9. Kwa hiyo tukasema kwa ajili ya kumwenzi, kwa sababu alikuwa ni binti, wenzake wanamuita mama, kwa jinsi alivyokuwa mwema na mkarimu kwa wengine. Kwa hiyo kimsingi hapo ndilipoanza swala la matendo ya huruma na tukafanya fomo mpaka leo. Sasa tumeshakuwa na wanafunzi wengi sana wamemaliza hapa, zaidi ya 8,000 sasa. Na wametuhamasisha sana kuanzisha kitu kitakachodumu hata baada ya mimi nimeondoka, sijui wao wametoka hapa na nini.
Na wanaomba tuanzishe kitu ambacho kwa sababu imewasaidia sana baada ya kwenda hata vioni, wanapanga mwezi wa 9 wanaenda pia kutoa matendo ya huruma kwa sababu ya culture walioipata hapa. Kwa hiyo tunataka tuanzishe mfuko ambao utadumu. Ndio maana tunasema tunataka tuanzishe Charity Foundation ambayo pia itachangiwa na wanafunzi wetu waliomaliza shule, walioko vioni, lakini walioko kwenye biashara zao na makazini. Tunataka kitu ambacho kitadumu. Na 50,000 ambayo wazazi mmeombwa sio utoe leo yote, manake paka mwezi wa 6 ukitoa 10,000 10,000 utamaliza shilingi 50,000, ili tuweze kuanzisha foundation hii. Na sio lazima, kwa sababu tunajua kwamba utoaji huu ni sala pia, ni ibada. Lakini tunawaomba sana wazazi tuungane, kwa sababu tuko kwenye generation ya vijana ambao hawajawahi kukosa chochote. Kwa hiyo kimsingi tumeamua kuweka hiyo pia culture, kwa sababu hii generation haijui kukosa. Na mtu ambaye ameishi kwenye mazingira hajawahi kukosa chochote, sio rahisi atoe kwa mwingine. Kwa hiyo tunawatengenezea hiyo roho ya kutoa na tunawapeleka kwenye mazingira hayo magumu ili wao waweze kuona kwamba wako privileged kuwa na maisha waliokuwa nayo. Kwa mfano tunavyoenda sober house, sober house pale tunakutana na wasichana na wavulana wanaotoka familia nzuri sana, ambao wengine wanatoka kwenye familia bora sana, lakini wako sober house. Kwa hiyo wanakaa nao, wanaongea nao, wanawapa ushauri na wanaturuhusu kuingia ndani kabisa. Hata Segerea tunapoenda wanaturuhusu kuingia ndani kabisa mle. Tunaangalia kila mahali na tunapata nafasi ya kuongea na wale wafungwa na wanatuambia kwa nini wako kule. Kwa hiyo wazazi, mimi naona kama ni jambo jema hili, tunaomba sana kwa moyo wako, tunaomba sana mtusaidie tuanzishe hiyo foundation, kwa sababu mara nyingi tunawapa tu chakula, mchele, lakini tunataka tuwasaidie at least waweze kufanya biashara zao ndogo ndogo kama hiyo vyerehani, at least wanaweza wakafua, wakashona nguo zao, wakauza vitu vidogo vidogo, ili msaada uwe ni msaada unaowasaidia na kudumu. Kwa hiyo mwezi wa 6 tutatamatisha hiyo shilingi 50,000. Tunaomba mtoe kwa ukarimu kwa ajili ya wahitaji. Asanteni sana na karibuni.